Beta Garesi ni mwanamke anayeishi na ulemavu wa miguu. Kwa zaidi ya miaka 30 sasa amekuwa katika hali kama hiyo. Beta anaeleza kuwa tatizo hilo lilimuanza ghafla kipindi cha nyuma alipokuwa na miaka 2.
Tatizo nilipata nikiwa na umri mdogo sana, nikiwa na miaka 2, baadaye nikawa nimeshindwa tu ghafla tembea. Nimekumbuka mbali sana.
Pia kutokana na ulemavu wa miguu, Beta amekuwa akitumia mikono yake kutembea ili aweze kufanya shughuli zake za kila siku.
Kwa kweli changamoto ilikuwa, nilikuwa na hali ngumu sana, natambaa. Kwa sasa hivi kidogo mikono naye imeanza kukataa, naumwa, mikono naye inanisumbua kidogo. Kwa kweli sitambai kama zamani ilivyokuwa. Kwa sasa hivi kidogo kama ni kutembea hali imekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mikono ni kidogo inanisumbua.
Ama hakika Mungu hamtupi mja wake. Licha ya kuwa na changamoto nyingi kutokana na kutokuwa na miguu, lakini Betha amejaliwa kuwa na familia ya watoto watatu.
Na watoto watatu, namshukuru Mungu amenijalia watoto watatu, wote wa kiume. Mtoto wangu wa kwanza sasa mwaka huu yuko darasa la 6 na mwenzake yuko la 3, na sasa hivi wa mwisho bado.
Tumaini jipya kwa Betha sasa linaonekana kuwepo baada ya muda mrefu kuteseka kwa kutembea kwa mikono, na sasa amepata usaidizi wa kupatiwa baiskeli ili aweze kuyamudu maisha yake. Kama ambavyo Mwalimu Peter Sanka, katibu wa chama cha watu wenye ulemavu mkoa wa Manyara, anavyotueleza namna ambavyo wameshiriki katika kuitatua changamoto hiyo.
Mimi katika tembea tembea yangu, wakati natembelea vikundi vya watu wenye ulemavu kata ya Mamire, nikutana naye, kaona baadaye ile hali yake sio nzuri. Mtu anayetembea kwa mikono anaweza kukutana na changamoto nyingi kuliko mlemavu ule mwingine yoyote. Tulichofanya sisi kama chama cha watu wenye ulemavu kwa mkoa, tulimwandikia mkuu wa mkoa barua ya kumwomba atusaidie wheelchair kwa ajili ya mwenzetu, na mkuu wa mkoa ametupa hii wheelchair, ndio unapoona kwamba tumeileta leo. Kwa hiyo sisi kama chama tunafurahi sababu viongozi wetu wanatusikiliza, wanatusaidia. Uhitaji ni mkubwa kutokana na wingi wa watu wenye ulemavu. Kuna ulemavu wana mahitaji mbalimbali, lakini kwa haraka haraka tunaweza kuwasaidia wale ambao tuna vifaa vyao ambavyo vinapatikana kirahisi. Wengine wanahitaji miguu bandia, lakini pia ni gharama sana mpaka tutakapokuwa serikali inaweza katoa fungu kwa ajili ya kusaidia watu kama hao. Wapo wengi ambao wanahitaji wheelchair lakini wanajimudu, lakini tukaona huyu ndio anahitaji zaidi mkubwa kuliko wengine.
Lakini viongozi wa siasa na viongozi mbalimbali hawako mbali sana katika kuwapigania watu wenye ulemavu, kama ambavyo diwani wa kata ya Mamire na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati anavyoeleza hali ilivyo kwa hivi sasa na namna ambavyo wao wanashiriki katika kuwasaidia watu wenye uhitaji maalumu.
Kwanza ni watu wanaohitaji kusaidiwa kwa kweli. Huyu aliyetoa msaada tunamshukuru, na wengine wenye nafasi. Huwa mara nyingi ndio maana tunawatangaza kwamba kama kuna watu mbalimbali wanapata msaada. Kwa mfano wengi hapa hata watoto wao walioko mashuleni huwa tunajaribu kuwasaidia vyakula. Sasa tunawaomba wengi wanaoweza wenye nafasi tuwasaidie, kwa sababu wenzetu hawa hawakupenda kuwa hivi. Sasa kama yeye yuko vile, ingeweza hata mimi kuwa vile siku moja, hata kama leo tu, kwa sababu wengine walemavu sio walizaliwa hivyo, walipata ulemavu wakiwa wazima. Kwa hiyo tunao wajibu sisi tulio wazima na wenye nafasi kuwasaidia kwa kweli.
Waswahili husema kutoa ni moyo wala si utajiri. Hivyo tuna jukumu la kuwasaidia pale tunapoweza ili nao waweze kujimudu katika kuyaendesha maisha yao. Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro.